Tunampenda Mayele, hatumpendi? Anatetema tetemi. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Mayele. Happy birthday to you. I love you, Mayele. I need you, Mayele. I love you. I love you. I love you, Mayele. Mayele oye! Anatetema tetemi.
Makofi mengi, makofi mengi kwa dada yetu jamani. Sasa maandishi kweli kweli hiyo. Sasa Mayele kama anataka lana aondoke. Mmesimamisha wazee hapa, umemwimbia. Kuna wazee hapa hamjawahi kuimba birthday hata za watoto wenu nyumbani. Mkeo anafanya birthday, anakutumia message, unaijibu okay. Lakini leo umesimama hapa, umemwimbia Fiston Kalala Mayele. Akiondoka hamna anachokitafuta zaidi ya lana.
Wajumbe, viongozi wa matawi wa klabu ya Young Africans kutoka sehemu mbalimbali, kwa heshima na taadhima sasa nichukue fursa hii kuwaleta kwenye mkutano wetu viongozi wetu wa klabu ya Young Africans, kuanzia rais wa klabu Engineer Hersi Said, makamu wa rais Arafat Haji na wajumbe wetu wa kamati ya utendaji. Hawa ndio wanastahili kuitwa viongozi wa mafanikio. Viongozi keti. Kabla ya jambo lolote lile, kwanza tuukabidhi mkutano wetu kwenye mikono ya Mwenyezi Mungu. Atulinde, atuongoze na ahakikishe tunaumaliza mkutano wetu salama salimini. Na kwa kupata dua, ningependa nimkaribishe mwenyekiti kutoka Bunda mjini Kulwa Ngata kwa ajili ya kufungua kwa dua.
Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu, naomba tunyamaze kimya kwa kumheshimu Mungu. Tuombe. Baba yetu Muumba mbingu na nchi, mwenye uwezo na mamlaka na sifa zote, wewe ni Mungu wa pekee uliweza kutufikisha mahali hapa. Tumesafiri wanao, tumejumuika kwa ajili ya mkutano mkuu huu wa taifa, kwa ajili ya Yanga yetu. Baba, wewe ni mwema, ni mwaminifu, hukutupungukia, umetuwezesha. Tunakushukuru sana kwa ajili ya baraka nzuri. Tumeona uongozi wote wako salama, umewajalia afya nzuri na umetupa faraja kubwa kwa ajili ya ushindi tulioweza kuupata. Makombe yote Baba umetupa. Tunaomba kibali tena kwa ajili ya mwaka huu, usajili wote unaoenda kufanyika mwaka huu Baba ukapate kibali tena kupitia kwako. Bariki viongozi wetu, rais, makamu na wajumbe wote, watendee mema. Tupe shauku na sisi viongozi tuliotoka matawini, Mungu tukaendelea kupata kibali kwa ajili ya ushawishi wa kupata kibali kwa ajili ya Yanga yetu. Dunia nzima inatazama mkutano huu na ukabidhi mikononi mwako. Nafunga nguvu zote za giza, nafunga nguvu zote za wale maadui wanaotufuatilia kuanzia mitaani, kuanzia matawini, Baba, hadi mpaka mahali tulipofika, wasipate nafasi tena. Tunakaribisha usajili mpya unaoenda kufanyika kwa kiwango cha juu. Baba, ukaleta amani na baraka nzuri, tukafanikiwe zaidi kwa ajili ya ushindi wa matawi yanayokuja mapya. Yote Mungu nakabidhi mikononi mwako na mkutano wote. Tupe hekima, tupe busara, tupe usikivu, tupe kibali machoni pako, tukafanikiwe mkutano huu. Yote nakabidhi kwako nikiamini Bwana unaenda kutenda na kutimiza, kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Wote tuseme amen.
Amin.
Amina.
Baada ya dua hii nzuri kutoka kwa mwenyekiti wa Bunda mjini Kurugata, sasa tupate dua nyingine kutoka kwa mzee wetu Kasim Mohamed Fumo ambaye ni mwenyekiti wa tawi la Tarime Mwisho.
Ila hadrati nabii Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah al-azim al-halim. La ilaha illallah rabbul arshil azim. La ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. La ilaha illallah al-azim al-halim. La ilaha illallah rabbul arshil azim. La ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. La ilaha illallah al-azim al-halim. La ilaha illallah rabbul arshil azim. La ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Ee Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake, sisi tunakuomba katika mkutano huu mkuu wa Yanga Afrika tuwe salama na amani, wenye umoja, wenye undugu, wenye upendo. Tunakukabidhi wewe Mwenyezi Mungu. Tunakushukuru kwako kwa kutupa nguvu, uhai na uzima kutuweka hapa. Wape nguvu viongozi wetu waendeshe mkutano huu kwa salama na amani, ukiongozwa na rais wetu Hersi Said na makamu wa rais ambaye Arafat Said. Tunawaombea wape maisha mazuri, wawe na afya na kamati yake utendaji na wanachama wote wa Yanga Afrika wote duniani, sio Tanzania peke yake, na matawi, viongozi wenzangu mliofika wote, tuwe salama na amani. Ee Mwenyezi Mungu, tunakuomba upokee dua yetu hii, tuendelee, tuwe na amani katika nchi yetu, tuwe na amani na utukufu katika nchi yetu. Sisi Yanga Afrika tunahitaji mataji. Tunakukabidhi wewe Mwenyezi Mungu, utupe mataji leo na kesho na zaidi na zaidi. Ee Mwenyezi Mungu, tunaombea vile vile rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tuwe na nchi yetu kwa kutuongoza.
Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe wewe.